Nenda mkafanye kazi kwa uzalendo, weledi, huku mkitanguliza kwanza maslahi ya taifa letu. Nafasi yenu ni kulilinda taifa hili. Tatu, kufuatia kuongezeka kwa teknolojia za kisasa na makosa mbalimbali ya kiuhalifu hususani biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu na uhamiaji haramu, kila mmoja ahakikishe anapata maarifa mapya mara kwa mara ili aweze kukabiliana na mabadiliko hayo ya teknolojia hii mpya. Nne, kila kamanda akazingatie maadili na miiko ya kazi na akawe mfano bora wa uadilifu kwa jamii inayomzunguka kwenye kituo atakachopangiwa. Tano, wahitimu wote ambao mtabainika kuwa mnajihusisha na vitendo viovu ikiwemo rushwa, wizi wa maduhuli ya serikali ama kujiunga na mitandao ya uhalifu wa ukiukaji wa kihamiaji, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yako bila kusita kwa kila atakayehusika, kwa sababu tunajua mlishapata mafunzo ya kijeshi na jeshi yoyote ni jeshi. Ukifanya makosa ya kihalifu utahukumiwa kijeshi. Sita, wahitimu wote nenda mkadumishe nidhamu ya kijeshi, utii na uwajibikaji kama ilivyokuwa kauli mbiu ya jeshi la uhamiaji, pamoja na wimbo mliouimba hapa leo asubuhi nimeusikia, kwani tunu hizo ndio msingi imara wa kujenga taswira ya idara ya uhamiaji na serikali yetu katika